Askari wa JWTZ adai Mbowe alimpa kiasi cha fedha cha shilingi 699,000 amtafutie makomando wa kuchukua dola. Luteni Dennis Urio, shahidi wa 12 wa Jamhuri, amedai mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe katika nyakati tofauti alimpatia shilingi 699,000 kwa ajili ya kumtafutia waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ili wamsaidie katika harakati za chama chake kuchukua dola 2020. Luteni Urio, ambaye ni askari wa JWTZ, ametoa madai hayo leo Alhamis tarehe 27 Januari 2022 akiongozwa kutoa ushahidi na wakili wa serikali mwandamizi Abdillahi Chavula katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwanasiasa huyo na wenzake katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi yenye mashtaka ya ugaidi inayosikilizwa mbele ya Jaji Joakim Tiganga ni Halfan Bwire Hassan, Adam Kasekwa, Mohamed Abdila Lingwenya, wote waliwahi kuwa makomando wa JWTZ. Luteni Urio amedai Mbowe alikuwa anamtumia pesa hizo kwa njia ya simu Julai 2020. Askari huyo wa JWTZ amedai kuwa ameanza kufahamiana na Mbowe tangu 2008 hadi 2020 alipomkatia mawasiliano baada ya kumpatia vijana hao aliyokuwa anawahitaji. Kwa mujibu wa Luteni Urio, makomando hao waliopelekwa na Mbowe kufanya kazi ya ulinzi ni washitakiwa wenzake na mwingine ambaye anaendelea kutafutwa, Moses Lijenje. Hapa ni mahojiano kati ya wakili Chavula na Luteni Urio. Chavula, ulisema Mbowe ulifahamiana naye tangu 2008 hadi 2020. Ulikuwa unamaanisha nini? Shahidi: nilifahamiana naye mpaka 2020. Nilikuwa na maana ya kwamba baada ya kupata vijana wa kumsaidia harakati za kuchukua dola ndiyo alikata mawasiliano na mimi. Ilikuwa tarehe 24 Julai 2020. Chavula, hebu tuambie mahusiano yenu wewe na yeye kiujumla yalikuwaje? Shahidi: yalikuwa mazuri japo alikata mawasiliano na mimi. Sijui ni kwa nini alikata mawasiliano na mimi, lakini tulikuwa na mawasiliano mazuri. Chavula, iambie mahakama jumla ya kiasi gani cha fedha ulichokipokea kutoka kwa Mbowe kuwapelekea watu wale? Shahidi: jumla ni shilingi 699,000. Katika kesi hiyo yenye mashitaka 6 ya ugaidi, Mbowe anadaiwa kutoa shilingi 699,000 kwa ajili ya kufadhili vitendo vya ugaidi. Mengine ni kupanga njama za kudhuru viongozi, kuanzisha maandamano yasiyo na kikomo, kulipua vituo vya mafuta na maeneo ya mikusanyiko ya watu. Kwa mujibu wa ushahidi wa Luteni Urio, Mbowe alipanga njama za kutekeleza vitendo hivyo kwa msaada wa makomando hao ili kuchukua dola kwa gharama yoyote katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mbowe na wenzake wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Julai na Agosti 2020 katika mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na Kilimanjaro. Shahidi huyo anaendelea kutoa ushahidi wake mbele ya Jaji Joakim Tiganga, ambapo mawakili wa utetezi wanamuuliza maswali ya dodoso. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.